Hello guys, napenda leo tushare kitu kimoja kwamba kuna namna fulani unaweza kuwa unataka kumonitor au control mawasiliano ya mtu. Cha kwanza unatakiwa kujua kuna njia nyingi sana, lakini njia ambayo nataka kushare na wewe ni njia ya kumprotect mtu ambaye yuko chini yako, namaanisha anaweza kuwa ni mtoto wako pia. Unataka kujua maendeleo ya simu, maendeleo ya maisha yake, kila kitu anachokifanya. Hii kitu inamsaidia kwa ajili ya kumremote mtoto kwa ajili ya kufanya chochote. Ukiona anafanya chochote ambacho hakistahili, ni rahisi sana kuweza kuchukua action ambazo ni za karibu. Nenda katika simu ya kwake ambayo unataka kumpatia au anatumia katika masomo. Ingia katika browser, andika kitu kinachoitwa mobile track. Chukua kitu kinachoitwa mobile track. Sawa, chukua hichi kitu, nenda katika simu yake, install hichi kitu kinaitwa mobile track. Sawa, gusa katika hiyo sehemu. Ukigusa katika hiyo sehemu utapata hii sehemu, utapata location hii hapa. Sawa. Tutakiwa kufanya ni kufanya installation. Kufanya installation ya hichi kitu. Unabonyeza katika hicho kitufe cha install. Utakapofika hapa utakuta kuna link ya download mobile tracker for free. Hichi hapa. Bonyeza kitufe cha downloads mobile tracker free. Bonyeza hapo, alafu hapa utaenda kudownload. Kudownload itaingia kwenye simu moja kwa moja, then ikishaingia itakuambia unatakiwa kufanya configuration ya hicho kitu ambacho umekifanyia installation. Utaenda ku allow browser installation ili browser iweze, kwa sababu inaenda kwenye kupitia kwenye Google, sio Play Store. Utaenda kwenye Google, ndio ndipo utakwenda kudownload hii setup. Nenda, itakuruhusu moja kwa moja, itakuuliza kwamba utakubali mpaka mwisho utakapofanya installation moja kwa moja. Ikishafika hapo moja kwa moja, make sure kwamba device utakayompatia iwe na Gmail account ambayo unaifahamu. Unatakiwa create Gmail account kwenye hiyo simu moja kwa moja. Tuassume kwamba Gmail account unayo, gmail account.com. Sawa, itakuruhusu moja kwa moja kuingiza email account moja kwa moja. Hizi setup zote utazifanya kwa sababu ni hizi utazifanya kwenye simu moja kwa moja. Kutoka hapo fungua kwenye email, ku confirm kama hiyo setup itakuwa tayari kuconfigure moja kwa moja. Then after lazima nenda katika Play Store, nenda katika setting, fanya setting zote za kawaida, alafu nenda katika Play Store. Ukishafika hapo disallow Play Protect. Hii maana yake kama kuna notification yoyote huyo mhusika hataweza kugundua. Itakuomba sehemu ya kulogin, utakreate account, tumia email address ambayo wewe mwenyewe unaifahamu. Make sure kwamba unatumia address ambayo wewe mwenyewe unaifahamu, either ni ya kwako au umeitengeneza, lakini uko na access nayo. Utakuuliza do you want to install this application? It does not require any specific access. Utabonyeza install kila kitu. Utafanya application, utafanya configuration zote katika usahihi zaidi. Then ukishamaliza wewe nenda kwenye PC au nenda kwenye sehemu yoyote ile, bonyeza tumia link hiyo hiyo. Then baada ya kutumia link itakuomba pia ulogin. Ukisha login itakuleta kwenye dashboard kama hii hapa, itakuleta kwenye dashboard moja kwa moja. Pia kwenye dashboard utaona vitu kama hivi hapa. Sawa? This is the main dashboard. Hapa kuna meseji za kawaida, kuna meseji, kuna za data, kuna normal text, sawa, kuna you have call, sawa, you have location, you have pictures, pictures zote ambazo atakuwa anafanya anaziweka kwenye simu zake, ana kalenda, ana contact, ana kila kitu. Kwa unaweza pia kuwa una track location ya mtu, ya mtoto wako, sehemu yoyote ambapo anaenda unaweza kuitrack. Sehemu yoyote akienda utaweza kumuona hapo. Ukimaliza kwenye sehemu ya location pia utaweza kuona, ukimaliza kwenye live utaweza kuona kwamba yuko wapi. Umeona kila kitu as long as unafanya setup hii kwa kutumia the same email account ambayo umeweka kwenye simu ya mlengwa moja kwa moja. Hii ni free kama simu ya mlengwa una access nayo, simu ya mtoto wako una access nayo, unamuomba mtoto nipe simu yako, unafanya installation ya hichi kitu. Then after ni rahisi zaidi, unakuja kwenye PC au kompyuta, unaona simu yako, Una login kwa kutumia the same credential ambazo umezitumia kwenye simu ya huyu mtu ambao unamlenga moja kwa moja. Kwa then after chochote utakachokuwa nakifanya kitakuwa kinakuja hapa. Chochote tu. Chochote utakachokuwa unafanya kitakuwa kinakuja hapa, kila kitu. Kwa hiyo hii dashboard itakuwa inakupa labda message ni 10, MMS ni 10, call 10, location, pictures, apps, calendar, contact, web, screenshot, each and everything atakachokuwa anafanya kitakuwa kinakuwa identified kwenye hii dashboard. Hii technique ni simple sana, lakini it is for security purpose, ni kwa ajili ya ku monitor mtoto wako na ni kwa ajili ya masomo tu, kwa ajili ya mtu ambaye anataka kusoma na anayetaka kuelewa. Sijafanya hii video kwa ajili ya kitu kingine, that's the main purpose nilichokifanya kinakuwa kina maana hiyo. Kwa hiyo chochote ambacho kitakachokuwa kinafanyika kinaendelea just will be located on this dashboard. Kwa hiyo hii ni rahisi na ni simple sana kutumika na ni simple sana kuwa accessible na ni simple sana na haina gharama yoyote, as long as hivi ilivyokuwa listed kwenye dashboard inaweza kutumika successfully.